Simama hapa jamani, jina langu naitwa Mohamed bin Ali bin Suleiman, mtoto wa marehemu Ali Suleiman na Aziza Mbaruk wa kutoka kijiji cha Jambaji. Nilizaliwa mwaka 1985 na kuanza masomo yangu ya primary school katika skuli ya Uondwe mwaka 1993 baada ya kufikisha miaka 7, na niliendelea na masomo yangu ya primary mpaka mwaka 2000 nilipomaliza orientation class. Kipindi hichi cha nyuma kulikuwa na orientation class kama wanakumbuka wale ambao tulisoma katika kipindi hicho, na baadaye nikajiunga form 1 na form 2 katika skuli ya Konde, na baadaye nikarudi Utaani kufanya form 3 na form 4 katika mchipuo wa science kabla sijachaguliwa kuenda katika mchipuo wa science skuli ya Fidel Castro form 5 form 6. Bahati nzuri nilipata ufadhili wa kusoma katika skuli ya Ubungo Islamic Seminary pale Ubungo Dar es Salaam kwa masomo ya advance, na baadaye kujiunga na masomo yangu ya juu zaidi, degree ya kwanza na degree ya pili katika chuo kikuu Mzumbe, na baadaye nikaenda kusoma masomo yangu ya degree ya tatu ambayo ni PhD, ambayo ni elimu ya mwisho kwa kusoma kwa duniani kwa secular education, hizi elimu hii ya dunia. Nilimaliza masomo yangu katika chuo kimoja kinaitwa Zhejiang University katika course inayoitwa PhD in Management Science and Engineering, katika PhD ya uongozi na uhandisi. Jamani, katika kichama mimi natokea katika tawi la Mtambwe Mkuu, ni mshika fedha katika tawi la Mtambwe Mkuu, lakini pia katika chama mimi ni mshauri wa ngome ya vijana katika jimbo la Mtambwe, na pia ni mshauri wa ngome ya vijana katika mkoa wa Wete, lakini pia mimi ni naibu waziri katika baraza kivuli la chama cha ACT Wazalendo, baraza linaloongozwa na Zitto Zuberi Kabwe. Na pia mimi hivi karibuni niliteuliwa kuwa mmoja kati ya wakufunzi wachache kutoka kisiwa cha Zanzibar kama mkufunzi wa chama kwa ajili ya kuja kuwafundisha kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2025. Jamani, ndugu zangu, kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini muda hautoshi. Napenda nizungumze machache kwamba tupo hapa kwa ajili ya kuja kuomba kura, na mimi nimekuja kuomba kura zenu zote kwa sababu nahisi nina uwezo wa kuweza kuwawakilisha katika eneo la baraza la wawakilishi, kwa sababu baraza la wawakilishi linahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kujenga hoja. Hivi sasa mabaraza yetu kama mmegundua ni kwamba hata hao CCM, hata Samia mwenyewe rais wa nchi hii anateua maprofesa na madokta, anawatoa vyuoni kuwapeleka katika mabaraza na kuwapeleka katika mabunge. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ili waweze kujenga hoja na kuzubaisha na kutufanya sisi tushindwe kutengeneza hoja, kushindwe kutengeneza mijadala. Jamani, yapo mambo mengi ambayo tunahitajika kufanya na mambo ambayo nimepita katika matawi kueleza kwa muda huu sitaweza kueleza yote, lakini ni jambo mojawapo ni la kufungua mfuko wa dharura. Tunahitaji kuwa na mfuko wa dharura katika jimbo hili kwa ajili ya kutusaidia katika masuala yetu ya kijamii. Mojawapo ni suala la ubani ambalo lilikuwa linafanywa katika jimbo hili. Natamani mkinipatia nafasi hii ili tuweze kulirudisha jambo lile katika utaratibu mpya.